Sabri Zamil Almendhry.
Na ngamia akiwa na nundu kubwa, maana yake yule ngamia amefanya nini? Amenona. Sababu nundu ni mkusanyiko wa mafuta. Ile nundu lile la ng'ombe au ngamia pale ni mkusanyiko wa mafuta, na kile yule mnyama akinona, lile nundu pia lawa kubwa, na ndio sehemu tamu kabisa katika nyama yule mnyama. Kweli msidanganywe ati yale mafuta utashikwa na maradhi, maradhi ulionao wewe, shauri yako, kaa tu. Madanganywa na Mayahudi vile wameharamishiwa wao kula mafuta, haramna alayhim shuhumahuma, wakaja wakatuambia watu wa nendeni Isiolo sijui wapi kule Marsabit ukaone watu na nguvu zao wapiga mafuta, habari hawana wala tu na afya zao wazee. Nenda kule kaona uchungaji, nyinyi mmekaa mwadanganywa mwala Elianto sijui vituko gani hivi kwa supermarket huko, watu wapiga manundu tu. Aulize yaitwaje ile nyirnyir, mafuta yake samdi safi mzuri kabisa, haina madhara yoyote. Madhara mlionao nyinyi mnaokula vitu vya supermarket huko, mara sijui mlitoa mafuta gani, hata ujue toka pipa gani, wewe wanu watu watumia. Watu wapenda sikia harufu ile ona nzuri, lakini wallahi vyakula vingi vina madhara sana. Hivi haswa hivi ya mikebe mikebe hivi na matupa yasioeleweka toka wapi. Hili nundu hili ni nundu lile, ukilipata nzuri kabisa, mafuta yake mazuri kabisa, hata watu huyayusha wakatumia kupikia vitu, hata kwa ng'ombe pia ni nundu nzuri. Sema usikithirishe kula katika chochote, wakulu washrabu wala tusrifu. Basi usije ukasikia hivyo ukaanza kutafuta mji nundu, piga manundu kweli kweli mpaka miguu imfura. Kunani baba alikuwa na la manundu, kula kila kitu kidogo. Wala tusrifu wa biidhnillahi ta'ala, kila kiwango haitakudhuru.